Hivi hizi ngoma zetu za jadi tunazikatia nani? Ushuru. Tumepoteza vyanzo. Wenzenu huko wengine hizo ngoma hizo ndio chanzo kingine cha mapato. Mtu anapoandaa ngoma yake ina maana ana bajeti kubwa huyo. Anaandaa ngoma huyo, ina maana kwamba huyo anaharibu pia na mazingira. Pale ataweka uchafu, atamwaga mwaga, watafanya nini, watakunywa mapombe, watafanyaje? Tunapoteza mapato kwenye ngoma. Kama mtu ana ngoma zile za jadi, sijui za nini mnaziita. Mnaziitaje Matengo? Mganda. Zile ngoma zile utakuta kamsimu kama huu, kijiji hicho kina ngoma karibuni kaya 5 au 10 zina ngoma. Kioda. Hizo zote hizo ziwekewe mpango, wekeni kwenye sheria zenu ndogo. Ziwekewe mpango za kukusanya mapato kwenye kila ngoma. Afisa utamaduni yupo, ndo kazi yake hiyo. Na watendaji wa kata. Sehemu nyingine mtendaji wa kata kule kwenye kata yake ngoma inapigwa, hajatoa nani, anaenda kusitisha, jamani mimi nataka ushuru wangu hapa. Na kwa sababu wanataka kucheza ngoma zao, na wengine ndio pale washapata kinywaji, bwana mpeni aende zake huyo. Asa kutufungia hizi ngoma. Kwa hiyo lazima ngoma ziwe na vibali, na zikiwa na vibali ina maana kwamba pale nini mtapata mapato. Lakini kuna mapato pia tunapoteza kwenye michezo. Sijui huku Kigonsera kama kuna viwanja vya michezo. Kama viwanja vya michezo vipo, wekeni utaratibu mzuri. Hata kule mjini nimeona viwanja vya michezo vipo, lakini halmashauri haipati mapato kutokana na michezo ile. Na watu wa Mbinga wanapenda sana mpira. Kaeni na Dasi, Dasi ndio mwenyekiti wa michezo katika wilaya hii. Kuna taratibu na kuna namna halmashauri inaweza kupata mapato kwenye michezo. Na kuna vyanzo vingine vya mapato tuvitafute. Na ikiwezekana mkurugenzi, kila mtendaji abuni vyanzo vitatu vya mapato akuletee, mimi nipate nakala vipya vya mapato kwenye kata yake kila mtendaji. So vile vya zamani alikuwa anakusanya vipya. Tuwekeeni malengo. Hapo tutakuwa tumevuka. Ili na sisi Mbinga sasa tuwe manispaa. Itakuwa ni nzuri zaidi. Na ikiwezekana basi, sababu sasa hivi tuko wa pili kwenye kukusanya mapato, tukitoka Songea, basi sisi sasa tukimbizane na Songea tuwe sisi wa kwanza. Pia inawezekana.